Habari, mimi naitwa Salma Musa Kasanzu, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, lakini ni katibu wa baraza la wanawake wa Chadema mkoa wa Mwanza. Tulikuja leo hapa kuonana, tulikuwa tuna appointment na RC kwa ajili ya kufanya follow up, kujua kinachoendelea. Kama mnavyofahamu, wenzetu walitekwa, kwa hiyo tulikuwa tuna kikao cha awali na sasa tulikuwa tuna kikao cha kuja kufanya follow up kujua nini kilichojiri kwa ajili ya kuweza kumpata mwenzetu. Lakini tumefika hapa, wenzetu wamekamatwa na polisi, wako mpaka sasa hivi wako hapo lock up, wako ndani, akiwemo katibu wa kanda ya Victoria, mwenyekiti wa kanda ya Victoria Bavicha na wajumbe wengine ambao ni makatibu wa majimbo. Cha kushangaza ni RC yupo anatusubiria kwenye kikao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani polisi ambavyo wanaweza wakavuruga au kujichukulia maamuzi pasipo sababu. Hao watu ni raia wema na walikuwa na appointment na RC, wamekuja kwenye kikao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiriwa kwenye kikao na tunatarajia kikao kitakuwepo na tunasubiri kuelekea kwenye kikao.
Labda pengine ni juhudi gani ambazo ninyi mmezifanya ama mnatarajia kuzifanya baada ya kuwa hili jambo limetokea?
Actually inategemeana kwa sababu tunasubiri wenzetu watoke huko ndani twende kwenye kikao, alafu kitajiri huko kwenye kikao ndo tutajua tutafanya nini, kwa sababu huu ni uonevu, si sawa. Polisi wanatakiwa wafuate utaratibu. Hawa watu ni raia wema, wamekuja kwenye kikao. Why using excessive power? Kwa nini? Eh? Kwa hiyo tunakuwa tu tunajichukulia tu maamuzi. Raia ni wema, wamekuja kwenye kikao, wamekuja kwa jambo la msingi kuhakikisha wanapata mwenzao, wanapata kujua taarifa za mwenzao aliyetekwa, lakini wao tena ndio wanachukuliwa, wanawekwa lock up. Hii sio sawa, sio sawa kabisa. Kwa hiyo jeshi la polisi nao sometimes wanatakiwa wajitathmini kwa hili. Hili sio sawa, ni kinyume na kazi zao na uhakika huo, na ni kinyume na haki za binadamu.
Labda tumeona mmetoka huko polisi, labda mmefika huko, ni nini ambacho wamewaambia sababu za kukamatwa kwa wenzetu?
Yaani ukifika pale polisi wanakuambia subiri nje, kaa nje, subiri nje. Yaani huruhusiwi hata kuingia, hata kujua, hata nini. Yaani ni subiri nje, so, tena toka nje kabisa ya geti huko. So hiyo sio sawa.
Viongozi wa ngazi za juu za chama wanasemaje?
Actually bado liko within us na nina uhakika hakuna chochote kibaya kitakachotokea mpaka dakika hii. Kwa hivyo bado liko kwetu sisi hapa.
Okay, asante.